Wizara ya Afya, Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wazee na Watoto imetoa taarifa kwa umma kuhusiana na mwenendo wa ugonjwa wa korona COVID-19 nchini, ambapo ni taarifa ya leo Ijumaa Aprili 10, 2020. Taarifa hiyo imesema wizara inatoa taarifa juu ya uwepo wa wagonjwa wapya watano wa korona COVID-19 ambao wote ni Watanzania na ni wakazi wa Dar es Salaam kama ifuatavyo: Mmoja, mwanaume mwenye umri wa miaka 68. Mbili, mwanaume mwenye umri wa miaka 54. Tatu, mwanaume mwenye umri wa miaka 57. Nne, mwanaume mwenye umri wa miaka 41 na tano, mwanamke mwenye umri wa miaka 35. Aidha, leo waziri wa afya wa Serikali ya Mapinduzi Zanzibar ametangaza uwepo wa wagonjwa wapya wawili waliothibitika kuwa na COVID-19. Hivyo sasa jumla ya watu waliothibitishwa kupata maambukizi ya COVID-19 nchini ni 32. Kati ya hawa watano wamepona na wagonjwa wengine 24 wanaendelea vizuri na matibabu. Pia tunasikitika kutoa taarifa ya vifo viwili vilivyotokea leo miongoni mwa wagonjwa waliothibitishwa kuwa na maambukizi ya korona COVID-19 nchini, ambavyo ni vya mwanaume mwenye umri wa miaka 51, Mtanzania mkazi wa Dar es Salaam tuliyemtolea taarifa tarehe 8 mwezi wa 4 mwaka 2020, na mwingine ni mwanaume mwenye umri wa miaka 57, Mtanzania mkazi wa Dar es Salaam tuliyemtolea taarifa hapo juu, hivyo kufanya idadi ya vifo kufikia vitatu tangu ugonjwa huu uliporipotiwa nchini. Kwa mara nyingine, serikali inaendelea kuwasisitiza wananchi kuchukua tahadhari ya kujikinga na ugonjwa huu kama tunavyowapatia taarifa za elimu na kama tunavyowapatia taarifa na elimu mara kwa mara kupitia njia mbalimbali.